Mtu anaomba mume bora. Mimi kija kwenye simu yangu hapa na message nyingi za watu. Mtumishi, naomba uniombee, nataka mume. Mungu anipe mume mzuri. Nataka mume bora. Hilo ombi ni zuri. Lakini uko tayari, unajua majukumu ya kuwa mke? Unajua nini maana ya kuwa mama? Unajua nini maana ya kuwa mke, kuwa mke wa mtu? Au wewe unaomba harusi, unadhani harusi ndio ndoa? Hivyo vitu ni viwili tofauti. Unajua kuna mtu anatamani kuvaa shela. Anatamani kuvaa shela lile, anadhani shela ndio ndoa. Ameona maids wale wamependeza, nyimbo zile watu wana nini ndio na crown ile, anadhania hiyo ndio ndoa. Hiyo sio ndoa, hivyo ni vitu viwili tofauti. Wewe unapoomba kuwa mke, unaomba kitu kikubwa, unaomba kuwa chini ya mtu. Sasa ndio changamoto. Kuna watu wanaomba na sasa hivi wanasema tunawaombea, baada ya mwaka anasema ningejua ndoa ni hivi nisingeingia. Huyu alikuwa anaomba kitu ambacho hakijui. Mfano mwingine, mtu anaomba mke, kwamba kijana amefikisha miaka 20, 25, 30, ana pesa, ana mshahara, anafika mahali anataka sasa anataka mke. Anasema naomba mke, Mungu ninaomba unipe mke mzuri. Hilo ombi ni zuri, wala si baya, lakini unajua maana unachokiomba? Unajua maana ya kuwa mume? Mtanisamehe kwa kusema hivi, lakini mimi nafanya counseling za mambo ya ndoa. Nimeona asilimia kubwa ukianza kusikiliza migogoro ya ndoa, tatizo liko kwa wanaume, hawaelewi nini maana ya kuwa husband, nini maana ya kuwa mume. Nakumbuka wakati naoa na niko kwenye mchakato wa kuoa mwaka 2008, 2009, nina mchumba wangu. Nilianza nikasema nitasoma kila mstari kwenye Biblia unaoongea maana ya mume. Nilipigia mstari kila mstari. Kuna mistari nilisoma nikamwambia Mungu bado siko tayari kuoa. Kuna mstari mmoja nilisoma sijui kwa Efeso ngapi, anasema ewe mume mpende mke wako kama Kristu alivyolipenda kanisa akalifia. Niliposoma ule mstari nikatafakari namna Kristo alivyolipenda kanisa, nikaona siko tayari. Nikamwambia Mungu nahitaji neema. Unapoomba mke, maana yake unataka majukumu ya baba. Baba maana yake ana majukumu ya kulisha familia. Baba maana yake ana majukumu ya kulinda familia. Kibibilia maana yake anaposema mume uwe tayari umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, maana yake nini? Uwe tayari kufa kwa ajili ya mke wako. Sasa wewe unaomba tu kitu kirahisi, naomba mke, naomba mke. Unaomba majukumu. Unaomba kitu kikubwa. Unajua unachokiomba? Ndicho Yesu anamuuliza yule mama, unajua unachokiomba? Si swala tu la mke, ni swala la majukumu. Uko tayari kulea familia? Uko tayari kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, akasulubiwa, akateswa kwa ajili ya kanisa? Na wewe unayeomba mke, uko tayari kuwa baba? Uko tayari kubeba majukumu ya baba? Au unadhani ndoa ni tendo la ndoa tu? Ingia utaona ni zaidi ya hapo. Au waulize walioko kwenye ndoa, atakwambia. Kwa hiyo kama unaomba mke, kama unaomba kuwa mume, lazima uanze kujiandaa, ujue unaomba kitu cha kigumu, unaomba kitu kizito. Isije ukapewa ndoa baada ya miezi 6 ukataka kukimbia. Ukiona unakimbia, maana yake ulikuwa hujui unachokiomba.